If I go to Tanzania, for example, and I do a song with an artist there, and I get back home, and I'm seeing like hate comments from maybe the artist I did a song with, he has a rival, and they are mad that I came, and you know what I'm saying?
Yeah.
It can change your line of thought.
Yeah.
Do you understand? So like I learned a lot from like my previous album.
Right, okay.
You know what I'm saying? And
Bongo bana, bongo bana, muache kushambulia watu, mtawakosesha wasanii wenu vitu vingi. Msiseme sijawaambia. Maana mnashambulia watu mpaka watu wanasema, hey, siwezi kwenda kule kutoa feature kwenye album yangu. We, kama msanii huyo anakubaliwa na watu wengine, alafu timu ya watu wengine kama haimpendi, ukifanya naye feature, we, watakutukana, yani watakushambulia huko mpaka utatoka mchezoni. Sasa kwa nini mnamfanyia hivyo msanii akimshirikisha msanii mwingine ambaye sio timu yenu? Msifanye hivyo bana. Mara ya kwanza tuliona mashabiki wa Davido waliachia cover ya album ambayo ilisemekana ni ya Davido. My Imagination Will Kill Me waliita hivyo, na wakaweka kolabo nyingi, walimweka Wizkid, my dear, walimweka mpaka Alikiba. Alikiba akasema hiko kitu hakipo jamani, hakipo kitu kama hicho. Yani kwa nini watu wanasema eti mimi nimefanya kazi na Davido? Last time ilitokea tufanye kazi lakini ratiba zikapishana na nini. Sasa Davido anasema kwamba sababu ya kuto kumuweka msanii yeyote wa Tanzania kwenye album yake ni kwa sababu anaogopa hayo ma comments negative ambayo Watanzania tumezoea kuwatupia watu. Yaani Watanzania yeah. Kuna baadhi ya Watanzania kwenye mitandao ya kijamii hawana dogo. Davido ndo anasema hayo mambo ndo ameyakwepa. Sasa huyu Davido, as we know, ni icon wa Nigeria pale, na mtu yeyote au msanii yeyote kutoka Tanzania angekaa kwenye album yake kwa namna moja ama nyingine tungeipush Bongo Flava. Nafikiri watu ambao huwa wanatukana hawajuagi ni nini ambacho wanaturudisha nacho nyuma. Anyways, Davido bana, yeye alikuwa kwenye interview na podcast inaitwa Plus 44. Plus 44 Podcast, na akaweka wazi sababu ya kutokufanya kolabo na msanii yeyote wa Bongo Flava au wa Tanzania katika album yake ni kukwepa lawama. Davido alikuwa anajibu swali ambalo aliulizwa kwa nini hakuna kolabo yoyote ya msanii wa Marekani au mataifa mengine katika album yake mpya ya Timeless. Davido akasema kwamba kwa mfano nikaenda Tanzania nikafanya kazi na msanii yoyote au mmojawapo kutoka Tanzania, alafu kumbe huyo msanii ana wapinzani wake katika muziki. Wimbo ukitoka, mashabiki wa huyo adui yake wanaanza kunishambulia kwa maoni ya chuki, yani wanaweza kukutoa mchezoni. Na hivyo nilijifunza hili kutoka kwenye album yangu iliyopita, so sikutaka kurudia makosa. Na hii ndio album yangu ya kwanza ambayo sijamshirikisha msanii yeyote kutoka Marekani, ila nimewashirikisha baadhi ya wasanii ninaowajua kutoka Afrika. Yes, Davido ndo anasema hivyo. Lakini pia Davido amefanya ngoma na msanii wa Tanzania, nafikiri ndo experience aliitoa hapa kwenye baada ya kufanya ngoma na wasanii wa Tanzania, ambapo alishafanya kazi na Diamond Platnumz, alishirikishwa kwenye ngoma ya Diamond Platnumz Number 1 Remix, ilikuwa mwaka 2014. Alishafanya kazi na Joh Makini, Mwamba wa Kaskazini baby, Kataleta, kata kata, bonge moja la ngoma, bonge moja la track, ilikuwa ni mwaka 2017. Pamoja na hii ni ngoma ya Joh Makini pia. Hajawahi kumshirikisha msanii kutoka Tanzania, kwa maana ya ngoma ni ya Davido alafu msanii wa Tanzania amshirikishe, na huwa analipwa, mzee wangu, analipwa ndo anafanya kazi. Kwa hiyo hazijawahi kuja naira hapa kutoka Nigeria zije Bongo, ila zishaenda T-shillings kule Nigeria, kwa sababu wa Bongo ndo huwa wanamlipa ndugu yetu Davido. So ya Joh Makini Kataleta 2017, ngoma yao hiyo waliifanya akiwa wameshirikishwa na Joh Makini pamoja na Elo ya 2021. Moja kati ya collab ambazo zili surprise wengi ni hii collab ya Dayna Nyange ambayo alimshirikisha Davido, bonge moja la track, na watu wakashangaa, huyu dada imekuwaje, amepataje? Lakini ndio hivyo, ngoma ilienda. So yeah, Davido anasema sababu kubwa ya kutokufanya kazi na wasanii wa Tanzania, lakini alitolea mfano. Sasa sijui experience ndaliipata, walitukana mpaka akachanganyikiwa, maana wabongo wana matusi, yani wanakutukana Kiswahili itabidi ukakitranslate huko ili uelewe what they meant. That's my boy Davido. Of course anazungumzia album yake Timeless ambayo kama alivyosema kuna baadhi ya wasanii kutoka Afrika, umeona wakina Kidjo yule mwanamama, umeona wakina Musa Keys na wengine. So yeah, Davido anasema kwa mfano Tanzania, wapinzani mna maneno, tatizo mdomo, mdomo watoto wa wapinzani Tanzania, mdomo umewaponza wenzenu. Haya, huyo ni Davido bana, lakini kuna baadhi ya watu wanasema that is nonsense, kwa sababu kwa msanii kutukanwa hivyo na timu nyingine ni kawaida. Sasa Davido umekuwa mtoto wa mama, Davido Hakimi. Kwani unaogopa maneno? Lakini ndio hivyo, Davido amesema alichokisema. Natamani kuona comment yako bana, drop your comments. Mimi naitwa Sarafina Jerry, of course, mimi ni Bintu Jerry, and just like that I'm done. Bye.